A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Thumma rufi'a ila sidratil muntaha, kisha akapandishwa mpaka sidratil muntaha. Wa ilaiha yantahi ma ya'ruju min al-ardi, na huko yanakoma yanayopanda kutoka ardhini. Fayuqbadu minha, huzuia hapo. Wa ilaiha yantahi ma yahbit min fawqin, na huko yanakoma ambayo yanashuka kutoka juu. Fayuqbadu minha, huzuia hapo. Wa idha hiya shajaratun yakhruju min asliha anharun min ma'i ghairi asin, wakati huo akauona ni mti kutoka katika shina lake mito ya maji yasiyobadilika. Wa anharun min labani damu yataghayyar ta'amu, na mito ya maziwa yasiyobadilika tamu yake. Wa anharu min khamrin ladhati lisharibin, na mito ya tembo lotamu kwa wenye kulinywa. Wa anharu min asalin musaffa, na mito ya asali yenye kuchujwa. Yasiru rakibu fi dhilliha 70 aman, anakwenda mwenye kupanda farasi katika jivuli lake miaka 70. La yakatauha, halikati jivuli hilo. Wa idha nabakuha mithlu kilali hajarin, wakati huo akaona kunazi zake ni mfano vilivyo vya nchi ya hajari. Wa idha warakuha kaadhali fiala, na wakati huo akaona majani yake ni kama sikio ya tembo. Takadu warakatu tukhatti hadhihi ummata, yanakurubia jani moja kufinika umma huu. Wa fi riwaya, katika mapokezi mengine, alwarakatu minha tudhillu alkhalaiqa, jani moja lio katika mti huo unafunika viumbe wote. Ala kulli warakatin fiha malakun, juu ya kila jani moja pana malaika. Fakhashiyaha alwanun, zikaufunika mti huo rangi. La yadri ma hi, hajui mwenye kutazama nini mti huo, ni kitu gani mti huo. Falama khashiyaha min amri llahi, zamani zilipofunika kutoka amri ya Mwenyezi Mungu, ma khashiyaha, hizo rangi zilizofunika, takhayyarat, ulibadilika. Wa fi riwayatin, katika mapokezi mengine, tahawalat yakuta wa zabarajada, ulibadilika yakuti na zabarajada. Fama yastatiu ahadun ay yanataha min husniha, hakuweza mtu yeyote kusifu kwa uzuri wake. Fiha farashun min dhahab, pana humo nzigo wa dhahabu. Wa idha fi asliha an arba'atu anharin, na wakati huo akaona katika shina lake mito minne. Naharani batinani wa naharani dhahirani, mito miwili ya ndani na mito miwili ya nje. Faqal, akauliza Mtume, ma hadhihi anharu ya Jibril, mito gani hii ewe Jibrilu? Qal, akasema Jibril, amma batinani, ama ile mito ya ndani, fanaharani fil janna, ni mito miwili katika pepo. Wa ama dhahirani, na ama ile mito ya nje, fanilu wal furat, ni mto Naili na mto Furati. Wa fi riwaya, katika mapokezi mengine, anahu ra'a Jibril inda sidrati walau 600 janahin kulli janahin minha qad sadda al-ufuqa, kwamba ake Mtume alimwona Jibrili mbele Sidratul Muntaha, na yeye ana mbao 600, kila bao moja katika hizo mbao hakika umeziba pambizo za mbingu. Yatanatharu min ajnahatihi, yanapukutika katika mbao zake, atahawil, mambo yenye kutisha, aduru wal yakut, lulu na yakuti, mimma, katika mambo ambayo la ya'lamuhu illa Allah ta'ala, haijui isipokuwa Mwenyezi Mungu aliyekuwa ametukuka. Thumma akhadha ala al-kauthari hatta dakhala al-jannata, kisha akaenda ufukweni wa mto wa Kauthari mpaka akaingia peponi. Fa idha fiha ma la ayn ra'at wala udhun sami'at wala khatara ala qalbi basharin, na wakati huo akaona humo mambo ambayo hapana jicho kuona wala sikio kusikia wala kupita wazo juu ya moyo wa mtu yeyote. Faraa ala babiha maktuban, Mtume akaona juu ya mlango wa pepo maneno yenye kuandikwa. Maneno yenye kuandikwa ni haya: asadaqata biashri amthaliha wal qardha bi 18. Haya ndio maneno ambayo Mtume aliona imeandikwa mlango wa pepo. Sadaka ni kwa 10 ni kwa 10 mfano wake, na kukopesha ni kwa 18.
Faqal, akauliza Mtume, ya Jibril, ya Jibril, ma bal qaradh afdal min as-sadaqati, lipi jambo la ukopesha ni bora mno kuliko kutoa sadaka? Qal, akasema Jibril, lianna as-sa'ila yas'alu wa indahu shay'un wal mustaqridhu la yastaqridhu illa min hajatin, kwamba hakika mwenye kuomba anaomba na hali anacho kitu, na mwenye kukopa hakopi isipokuwa ni kwa haja maalumu iliyomshika mpaka akakopa. Fasara, Mtume hapo akaenda, faidha huwa bianharin, mara akaiona mito milabani ya maziwa, lam yatakhayyar twamu, hayakubadilika twamu yake. Wa anharu min khamrin, na mito ya tembo, ladhati lisharibin, iliyotamu kwa wenye kulinywa. Wa anharu min asalin musaffa, na mito ya asali yenye kuchujwa. Wa idha fiha janabidhu lu'lu'i, wakati huo akaona makube ya lulu. Wa idha rumanuha kadullai, na wakati huo akaona makomamanga yake ni kama vile ndoo. Wa fi riwayati, na katika mapokezi mengine, fa idha fiha rumanun kaannahu juludul ibli limuqtaba, aliona humo makomamanga ni kama ngozi za ngamia wenye matandiko. Wa idha bitwairiha kalbukhati, na wakati huo akaona ndege wake ni kama ngamia wenye nundu mbili, ni kama ngamia mwenye nundu mbili. Faqala Abu Bakarin, akasema Abu Bakari, ya Rasulallah, ee Mtume Mwenyezi Mungu, innaha lanaimatun, hakika ndege hao ni mwenye kuneemeka. Qal, akasema Mtume, akalatuha an'amu minha, walaji wake ni wenye kuneemeshwa zaidi kuliko ndege hao. Wa inni la arju an taakula minha, na hakika mimi nataraji kula ndege hao. Waraa nahara al-kauthari, na akauona Mtume akaona mto wa Kauthari, ala hafataihi, kando kando yake kibabu durru limujawwafi, kuna makumba ya lulu yaliyo wazi ndani. Wa idha tuinuhu miskun adhfaru, na wakati huo akaona udongo wake ni miski yenye kunukia mno. Thumma uridat alaihi an-nar, kisha ukaonyesha juu yake moto. Fa idha fiha ghadhabullah wa zajaruhu wa naqamatuhu, wakati huo akaona humo adhabu ya Mwenyezi Mungu na makemeo yake na mateso yake. Lau turiha fiha alhijaratu walhadidu, lau yangelitupwa humo mawe na vyuma, la aqlatiha, yange ungeviliyayusha. Fa idha fiha qaumun, wakati huo akaona humo jamaa yakula jiafa, wanakula mizoga. Faqal, akauliza Mtume, man haula ya Jibril, na akina nani hawa ya Jibril? Qal, akasema Jibril, haula alladhina, hawa ni wale ambao yakuluna luhuma nnas, wanakula nyama za watu, kwa maana wanasengenya, na haya ndio malipo yao. Waraa malikan khazina nari, Mtume akamuona Malik mlinzi wa motoni. Faidha huwa rajulun abisun, mara akamuona yeye ni mtu mwenye kunja uso. Yurafu la ghadhabu, inajulikana adhabu fi wajhihi, katika uso wake. Fabadahu nabiyyu sallallahu alaihi wasallam bisalam, Mtume akaanza kumpa salamu. Thumma ukhliqat naru duna, kisha ukafungwa moto nyuma yake. Thumma rufi'a ila sidratil muntaha, kisha akapandishwa zaidi sidratil muntaha. Fakhashiyatu sahabatun, ikamfunika kiwingu. Fiha min kulli launin, panda ndani yake kila rangi. Fataakhara Jibril, akarudi nyuma Jibril. Mpaka hapo mwisho safari yangu.